Kazi tunachoka hizi kazi, tunachoka sisi hizi kazi ndugu yangu. Walioko mjini huko wenyewe sasa yani kazi yao ni kutapeli tu, si waje hata huku mjini eh? Naona sisi tulioko huku kijijini huku tunakata mamkaa tunapata hela zetu za halali. Kule mjini wanakalia tu kukaba kule, wanalikaba mtu wanaliibia simu, yani wanalionea.
Vipi ndugu?
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Safi, kwema kabisa. Haya, niambie.
Panda tu usogee hapa hivi, hamna shida, hamna shida kabisa.
Ehe. Haya, harakati zinaendaje kwanza?
Wewe ni ndugu yangu. Harakati nilikuwa namalizia malizia hapa litanuru langu hili hapa.
Mipango.
Nikitarajia hapa nitapata majunia 30 hapa. Vipi lakini tanuru lako wewe linaendeleaje kule?
Ah, safi. Sasa mwanangu, nachotaka kujua kitu kimoja.
Ehe. Ni mazuri lakini hayo.
Magogo yangu yamefika fikaje? Paka
Yaani kwamba unamaanisha kwamba mimi nimekuibia magogo ndugu yangu.
sababu mimi nimekata yote jinsi yalivyo na ndo nakuja nakuta hivyo hivyo yamefika fikaje?
Yaani ndugu yangu unaona ndugu yangu.
Mm.
Mimi na simu hii hapa. Unaona? Na hii simu na yenyewe niliambukizwa hivyo hivyo, niliambiwa kwamba na yenyewe mimi nimeiba. Wakati simu mimi najishughulisha kila siku, unaona, na nakuja kupanga huku magogo. Mimi mwenyewe nimepewa tu kibarua hiki nipange. Kwa hiyo mwenyewe hayupo ndugu yangu.
Kwa hiyo unajifanya mwizi sana, sio? Unaweza kuiba, sio?
Mimi sijawahi kuiba mimi. Mimi nikwambie labda kitu kimoja tu ndugu yangu. Mimi sijawahi kuiba. Kwanza mimi dini iko nyumbani kwetu pale mlangoni ukifika unaambiwa kwamba ingia humu kwa sala.
Sasa sikiliza mwanangu,
Alafu mimi nije niibe magogo kwa sababu gani sasa ndugu yangu?
magogo yangu yanarudi hayarudi?
Magogo yako unaweza kaniambia ni lipi na lipi hapa? Maana mimi ni mtu wa imani. Jitu jeusi la imani hili ni masale.
Yote magogo yote unayoona haya yote yaliyozagaa haya yote magogo yangu yote haya. Halafu kisha una mm.
Haya yote ni magogo yako kumbe. Kwa vile sasa mimi ni jitu la imani. Itabidi sasa wewe tumsubiri kwanza mpaka aje aliyeniweka hapa kazi. Sasa mimi nikisema tu kwamba natoa magogo yako na kupatia wewe, sasa itabidi itaonekana kwamba mimi ndo nimeyauza tena ndugu yangu. Eh?
Magogo yangu kisha nimsubiri mwenyewe
Mimi hapo ndugu yangu upati gogo hata moja ndugu yangu.
na yanaondoka sasa bila wasiwasi.
Eh? Kwanza wewe ina maana humjui Mungu wewe, kwanza usali. Huwezi ukaja wewe sehemu ya mtu hapa kwamba unadai kwamba eti upewe magogo yako wakati wewe mwenyewe unaona kabisa mimi hapa nimeajiriwa ndugu yangu, alafu unadai mimi nikupe magogo ambao mimi nimeajiriwa tena. Unataka mimi nionekane ni mwizi, nipeleke kituo cha polisi ndugu yangu mimi.
Oya, kuna vitu vingine vya kumwachia Mungu na kuweza. Magogo unanipa hunipi?
Magogo mimi ndugu yangu mimi siwezi nikakupa kwa sababu gani? Utaniweka matatani mimi.
Oya, tusibishane, unanipa magogo hunipi?
Kwa hiyo ndugu yangu naleta ubabe kwa haka kamwili.
Ah ah, mimi nakwambia kiuhalisia kabisa.
Eh? Kwa hiyo unataka uninyonye damu sasa kwa haka?
Kweli mimi nakuelezea kuni zangu, magogo yangu kisha umechukua alafu naita mambo.
Sasa
Haya, unataka tufanye vipi? Magogo yangu napata sipati?
mimi sitaki chochote ndugu yangu, labda tumpigie tu simu yeye aje.
Haya, mpigie.
Ukileta ubabe kwenye kamwili utaniteketeza.
Chapu lakini chapu.
Yuko hewani. Halo? Tajiri? Tajiri uko wapi? Yaani ndugu yangu mimi huku niko matatani kabisa ndugu yangu. Yaani tunavyoongea hivi ndugu yangu niko matatani kabisa huku. Si mimi yule jina yule ninayeitwa Mpita Bavuga. Pita Bavuga hapa hivi umenisahau. Niko matatani. Wewe nipa kazi ya kupanga tanuru. Inasemekana kuna magogo yameibiwa. Jitahidi uje. Umepata msiba? Kwa hiyo hauji. Nakufa mimi. Pita Bavuga wa watu nakufa huku. Sasa ndugu, hayupo kapata msiba.
Anadai vipi? Sasa chagua moja. Kwenda na wewe mzima mzima au magogo uyarejeshe.
Kwani ndugu yangu haujuagi kusamehe mtu?
Na maana hujanijua vizuri sio eh? Moja kwa moja, hebu panda hapa kwanza tuondoke. Panda moja kwa moja, fanya haraka.
Yaani
Oya,
wewe unamaanisha ni meli au?
Unanitisha eh?
Yaani nipande begani?
Oya, panda begani twenzetu. Ah.
Nakufa mimi, nakufa. Nakufa, nakufa mimi.